Juzi hapa, wala sio muda mrefu, tumeona katika vyombo vya habari waziri wa ulinzi wa Uingereza mwanamume ameolewa. Kwa upande wangu bado tuna kazi kubwa. Kazi tuliyokuwa nayo kubwa, jamii bado haijatutambua. Taratibu taratibu tu mtatufahamu tu, mtatufahamu. Wewe unaweza ukawa uko sawa sawa kabisa, lakini maadamu fitna imeingia katika mji, ukastukia mtoto wako anaingia katika fitna bila wewe kutaka. Hivi sasa kuna wimbi la kubadilisha mwelekeo wa kidunia na limekuja kwa nguvu kubwa sana kabisa. Wimbi hili sisi kama Waislamu tunatakiwa tulitambue, kwa sababu ndio tunaishi katika dunia hii. Wala tusidhanie labda hili wimbi kwa kuwa linatokea nchi za magharibi huko Ulaya, hapa kwetu sisi linaweza lisifike. Tusidhanie hivyo. Kuna mengi yaliyopangwa huko hivi sasa yanafanyika katika miji yetu hapa. Kwa hiyo hata hilo ambalo ninalotaka kuligusia hapa limepangwa na wao, lakini linaweza likafika hapa kama na sisi wenyewe hatukuamka tukajipanga tukaona namna gani tuliendee jambo hili. Juzi hapa, wala sio muda mrefu, tumeona katika vyombo vya habari waziri wa ulinzi wa Uingereza mwanamume ameolewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuolewa kwa kificho, baada ya ndoa wametoka hadharani na kujitangaza kwamba mimi nimeolewa na mume wangu ni huyu hapa. Hapa kuna mengi ya kuyaangalia, na hawa ndio ambao waliokuwa wamebeba jukumu hili kuona namna gani wanaiharibu dunia tuliyokuwa nayo. Wao wanataka kuanzisha jinsia aliyokuwa kuiumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba dhakari wal untha, mwanamume na mwanamke. Akatutaka sisi mwanamume na mwanamke tuoane sisi kwa sisi kwa kukiendeleza kizazi cha hii dunia ambayo tuliokuwa nayo. Wao sasa wanasema ipatikane jinsi nyingine, asiwe mwanamume wala asiwe mwanamke, awe mwanamume lakini hana majukumu ya kiume, awe mwanamume lakini awe na majukumu ya kike kike katika mambo ya kijinsi. Hata mwanamke vile vile anatakiwa awe mwanamke lakini asiwe mwanamke yule aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, awe mwanamke aliyekuwa na namna fulani ya uume uume, kiasi ambacho wenzetu hawaoni aibu sasa hivi. Mwanamke amuoe mwanamke mwenzie, mwanamume amuoe mwanamume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yanafanyika hadharani na wana mipango madhubuti, sio mipango ya kuchezea chezea. Kuna vitu unaweza usivione ukaviona ni vitu vya kawaida, lakini ni mipango yao, na hatujui nini kitakuwa baada ya hapo leo. Leo hii ukifungua simu yako, simu nyingi zetu hizi, ukasema unataka kuangalia sijui Gmail au unataka kuangalia location katika maeneo yale yaliyokuwa yamewekwa hivi vitu, utakuta zile rangi za hao mashoga ndizo zilizotawala vielelezo vyote vile. Sasa jiulize wewe, kwa nini iwe hivi? Kwa nini watuwekee sisi? Mpaka mimi sasa hivi nikitaka kutumia simu yangu, niko ndani nataka kujiongoza, labda kutafuta location, lazima niguse zile rangi za kishoga zile, Ndio yaje maelezo iniongoze. Nikitaka vile lazima niguse kitu kama hicho, mambo yanaendelea katika sura iliyokuwa hiyo. Haya hayako hivi hivi, wana mipango mikubwa sana na wana hela. Sasa jambo lingine, wana pesa nyingi sana. Humu ndani mwetu kuna watu wanaotumika wakijitambua kwamba wao wanatumika, lakini kuna wengine wanatumika hawajitambui kwamba wao wanatumika, kutaka kuleta ufisadi na mmomonyoko wa kimaadili ili watu tuishi katika tamaduni ambayo hakuitaka Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi pindi tunapowaona watu wanacheza na watoto katika michezo hii, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa tunawatengenezea hawa watoto kinga ya kuwakinga hawa watoto wasiweze kudhurika na madhara hayo ambayo yaliyokuwepo. Taban, kuhifadhi Qur'ani sio kinga peke yake, na hayo yanafanyika, si kwamba hayafanyiki. Ndio maana kuna Sheikh Abdullahi hapa, yeye ni mkuu wa idara ya dini, kwa maana ya kwamba utakuwa na tafsiri tafsiri ili watoto wajue maana ya Qur'ani wapate kuifanyia kazi. Kutakuwa na vijihadithi vya namna moja au nyingine vya kufundisha maadili ili hao watoto waujue Uislamu na vikae katika maeneo yao. Kwa hiyo niseme napongeza sana kazi hizi na ninaziombea Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukaa katika sehemu ambayo iliyokuwa iko sawa sawa. Tukisimama na Mwenyezi Mungu na imani zetu zikiwa thabiti, hakuna shaka tutashinda. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Mwenyezi Mungu anasema yale majeshi yetu sisi ni yenye kushinda, lakini kuna sharti za kushinda kwenyewe. Kuna sharti, sio kwamba mtashinda hivi hivi, mtashinda mkiwa mko katika istikama, mmesimama na Mwenyezi Mungu na miongozo yake aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusione uzito. Mimi kwa upande wangu bado tuna kazi kubwa. Kazi tuliyokuwa nayo kubwa, jamii bado haijatutambua, lakini hili tusipaniki. Huu ndio mwendo wa dawa, taratibu taratibu tu mtatufahamu tu, mtatufahamu. Waislamu tunatakiwa tubadilike, na kila mmoja kati yetu sisi ni masuulu katika hili. Usione wewe uko na watoto wako uko salama salimini, watoto wako wanaswali, uone vipi? Hapana, kwa sababu hidaya min Allah, uongofu uko kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza ukawa uko sawa sawa kabisa, lakini maadamu fitna imeingia katika mji, ukastukia mtoto wako anaingia katika fitna bila wewe kutaka. Hayametokea kwa mitume iliyotangulia. Kwa hiyo ni vizuri kujitoa na kujipanga vizuri, tuone namna gani tunailea familia yetu, tunaziweka vizuri familia zetu, ili tuweze kupata mustakbali ambao uliokuwa uko mzuri, mustakbali ambao utakaokuwa na tija ambayo iliyokuwa iko nzuri.